Rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Nyankole. Leo nimekusogezea ukikata kiuno hivi kamwe hawezi kukuacha. Hapa namaanisha mwanaume, yaani wewe mwanamke ukikata kiuno hivi kamwe mwanaume hawezi kukuacha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukanisikiliza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni jinsi gani ya kuweza kukata kiuno vizuri ili mwanaume asiweze kukuacha kama upo katika mahusiano ama katika ndoa. Fahamu kabisa unapokuwa unashiriki tendo la ndoa unatakiwa ufahamu kuwa ufanye kitu gani ili uweze kumfanya mwanaume asitoke nje ya ndoa pale unapokuwa unashughulika katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa unapokuwa unafanya tendo la ndoa ni jambo gani au unatakiwa ufanye kitu gani katika kiuno chako au uno ili uweze kumfanya mwanaume asiweze kuchepuka na asiweze kukuacha katika ndoa yako. Jambo la kwanza au unapokuwa unakata kiuno hakikisha unakata taratibu. Unapokuwa unakata kiuno usikate kiuno kana kwamba unacheza singeli, hapana, unakuwa unakosea. Kata kiuno taratibu, hali hiyo itapelekea hata mwanaume kuweza kupata raha zaidi, na pia hali hiyo itapelekea mwanaume asiweze kukojoa haraka. Umeona? Kukojoa haraka. Unapokuwa unafanya tendo la ndoa alafu ukakata kiuno taratibu, inakuwa rahisi zaidi kudumisha muda mrefu wakati unaposhiriki tendo la ndoa. Lakini kama ukikata haraka, yani ukikata mauno haraka haraka, unakuwa unabana uume katika mishipa. Kwa hiyo itapelekea mwanaume kukojoa haraka. Kwa hiyo kama unahitaji mwanaume aweze kuchukua muda mrefu bila kukojoa, hakikisha unakata mauno taratibu ili uweze kumfanya mwanaume aweze kudumu zaidi muda mrefu wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa na wewe. Hakikisha unajiepusha kukata mauno ya singeli wakati unapokuwa unacheza au unapokuwa unakatikia uume. Pia kama unahitaji pia jambo lingine la kuweza kukata mauno kwa ufasaha zaidi, uume hauchomoki. Hakikisha unapokuwa unakata mauno, hakikisha uume usiweze kuchomoka katika uke wako. Kwa hiyo ujiepushe sana unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, jiepushe sana kukata mauno haraka haraka. Kukata mauno haraka haraka, haraka haraka. Unapokata mauno haraka haraka ni rahisi zaidi kufanya uume uweze kuchomoka katika uke. Kwa hiyo ukikata taratibu taratibu au taratibu itapelekea uume usiweze kuchomoka katika uke wako. Kwa hiyo itapelekea hata mwanaume kuweza kupata raha zaidi. Ni kwamba uume unapokuwa unachomoka mara kwa mara, hata mwanaume hapati raha mnapokuwa mnashiriki katika tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unafanya tendo la ndoa, uume hauchomoki mara kwa mara au hauchomoki haraka haraka. Hali hiyo itapelekea wewe mwanamke na mwanaume kuweza kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha unajiepusha zaidi uume kuchomoka katika uke wako wewe mwanamke. Na pia jambo lingine la kuweza kufanya pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mke wako na mumeo, ni sifia ukiwa unakata. Kumbuka mwanamume ni kama mtoto. Kwa hiyo unapokuwa unakata mauno wewe mwanamke, hakikisha unakuwa unamsifia mumeo. Hali hiyo itapelekea mwanaume kujihisi yeye ni wa thamani zaidi. Kwa hiyo kupitia kumsifia mwanaume atakuwa ana hofu ya kutoka nje ya ndoa. Hofu ya kutoka nje ya ndoa kwa sababu toka nje ya ndoa. Umeona? Mwanaume unapokuwa unashiriki naye katika tendo la ndoa alafu unakata mauno huku ukiwa unamsifia, mwanaume hata akiwa mbali na wewe atakuwa na hofu ya kutoka nje ya ndoa, kwa sababu kila akiwa anakumbuka yale mauno unayokuwa unamkatia, alafu pia unamsifia kuwa ni mwanaume mzuri, ana mashine nzuri, yani vitu mbalimbali ambavyo unaona stahiki kumsifia mume wako, basi itapelekea mwanaume kuwa na hofu ya kutoka nje ya ndoa, kwa sababu ataamini kweli unampenda zaidi na pia unashughulika ipasavyo katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vigumu zaidi mwanaume kutoka nje ya ndoa kama unamsifia wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au wakati unapokuwa unakata mauno. Umeona? Na pia jambo lingine, bana uume. Unapokuwa unashiriki tendo la ndoa alafu unakata kiuno, hakikisha unabana uume.
Katika uke wa mwanamke huwa kuna mishipa ambayo ni rahisi zaidi kubana uume. Kwa hiyo kama unatamani mwanaume apige kelele kama mtoto mdogo, basi wakati unapokuwa unakata mauno, hakikisha unakuwa unabana uume kiasi. Bana uume kiasi, uume kiasi. Hali hiyo itapelekea hata mwanaume kuweza kupata raha zaidi. Ni kwamba jinsi unapokuwa unabana mishipa ya uume, mwanaume atahisi kusisimka zaidi. Kwa hiyo hakikisha wewe mwanamke, kama unatamani mwanaume aweze kupiga kelele kama mtoto mdogo, hakikisha unakuwa unabana uume taratibu katika mishipa yako wewe mwanamke, utafanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi pale unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi, kama unatamani mwanaume aweze kila wakati au anakukumbuka au kila wakati au anakutumia message au unaendeleaje mke wangu, yuko kazini lakini anakutumia message kama hizo. Hakikisha wewe mwanamke unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, pale unapokuwa unakata mauno, hakikisha unakuwa unabana uume taratibu, utamfanya mwanaume kuweza kupata raha zaidi. Kama hujawahi kuona mwanaume anapiga kelele kama mtoto au kutoa sauti za kimahaba, basi ni vizuri zaidi kufanya hili jambo, hili jambo la kubana uume. Utafanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na kamwe hawezi kutoka nje ya ndoa kwa sababu ya hii raha ambayo atakuwa anafanyaje, anaipata. Kwa hiyo hiyo ndio mbinu za kuweza kukata mauno au kiuno na kumfanya mwanaume asiweze kuchepuka nje ya ndoa au asikuache katika ndoa yako. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu kuwa wakati mnapokuwa unafanya tendo la ndoa, kuna mambo ambayo ukiyafanya tu wakati unapokuwa unakata mauno ni silaha mojawapo ya kuweza kumfanya mwanaume akae ndani au akae ndani ya ndoa yako. Sio kwenda kwa mganga, ni hii mbinu hii utamfanya mwanaume asitoke nje ya ndoa. Kwa hiyo nimeweza kukupatia wewe mwanamke ili uweze kufahamu zaidi na kuweza kumfanya mwanaume asiweze kutoka nje ya ndoa. Lakini tafadhali unaweza kubofya, kama hujabofya neno subscribe, basi tafadhali bofya neno subscribe katika channel yetu ya Daima Kiganjani, na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali kuhusu tendo la ndoa au kuhusu mahusiano. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini kama una ushauri au kama unahitaji kupewa ushauri wa mahusiano, unaweza kuwasiliana na namba hii hapa ya 07 13 72 87 36 kwa njia ya WhatsApp tu. Ukipiga simu sitopokea. Tuma message katika namba hii ya WhatsApp ili niweze kukuhudumia kama unahitaji ushauri. Lakini pia kama una tatizo la nguvu za kiume, kuna virutubisho ambavyo inapatikana katika kwa namba ambayo inapita hapo chini. Kwa hiyo unaweza kupata kirutubisho hicho cha nguvu za kiume kama unawahi kufika kileleni au una nani, yani hudumu muda mrefu wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa, unaweza kupata hicho kirutubisho au lishe ambayo itaweza kusaidia wewe. Kwa hiyo jambo la msingi, kama unahitaji hicho kirutubisho, wasiliana na namba ambayo inapita hapo chini uweze kupata hicho kirutubisho. Unatumiwa popote pale ulipo. Kwa asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.